Ilivyo kwa Young Africans chini ya kocha Sead Ramovic. Ni ya moto sana, gusa achia, ingia kwenye mfumo, ingia kwenye mfumo, ingia kwenye mfumo, pasuke vya kutosha.
Achia twende kwao. Uone cha moto. Ah!
Sawa, moja kwa moja tunaanza kutazama taarifa hizi, na kubwa zaidi ni ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Mechi zimepigwa mbili, lakini mechi kubwa kabisa ilikuwa ni kati ya kikosi cha wananchi Young Africans dhidi ya kikosi cha Fountain Gate, mechi ambayo imepigwa kunako dimba la KMC Mwenge, jirani tu hapa, jirani hapa ndio msiba ulikotokea.
Jirani kabisa.
Jirani tu hapa bwana, ndiko msiba ambako ulikotokea. Hivi tukitoka hapa tunaenda kwenye msiba.
Hatari. Kabisa.
Manake mlango wa soko jirani.
Ni mlango wa soko tu pale. Kwa tukitoka hapa tunaenda kwenye msiba.
Msiba.
Kwenye msiba ambako umetokea. Sasa mara baada ya mechi kumalizika, kocha Sead Ramovic mara baada ya kupata ushindi hapa anazungumza kocha la boli hili.
To play 4 games in 10 days with this intensity what we put in is just amazing. It's just amazing. And I have to give a lot of credit to my team. Just unbelievable character players that we have in our squad. I also would like to give a lot of credit to my entire staff, to my assistant guys, to the analyst guys, to the doctors, physios, sport directors, clubs, supporters, and of course to the fitness coach. What a job we do. It's just amazing. All the periodization, what we do, that the players can deliver such games like the last 4 games we played. It's not easy to beat any team in this league because they go on a low block. They try to hit us on counter-attack, so we have to press, we have to stay compact, we have to have a rest defense, and this is what we did.
Ni kocha wa kikosi cha wananchi Young Africans Ramovic moja kwa moja akizungumza mara baada ya mechi hiyo kuweza kumalizika. Wakati huo kwa upande wa Young Africans, shujaa wa kutandika ama kucheka na nyavu Pacome Zouzoua, profesa wa bora, kocha ambaye amefungwa goli 5 Mohamed Muya, yeye anasema nini mara baada ya kupasuka nyanga nyanga, kupasuka vipande vipande, chakali kweli kweli dhidi ya kikosi cha wananchi Yanga Afrika?
Chakali
Yanga hii inafungwaje? Kocha, nini hasa ambacho ilikuwa shida hadi kupokea kono la nyani dhidi ya Young Africans? Sema mwenyewe kwa ukweli wako. Na huyu ni aliyekuwa kocha wa Fountain Gate, aliyekuwa kocha. Kumbuka baada ya mechi kumalizika, uongozi wa Fountain Gate umemnyoa.
Nyoa.
Anasemaje aliyekuwa kocha wa Fountain Gate?
Ugumu wa mechi unakuja kwa quality ya wachezaji. Uwekezaji wa Yanga ukiangalia na quality ya wachezaji walionao na mimi wa kwangu, basi unakuta makosa yanayofanyika kwa wachezaji wangu ni ile quality. Basi kwa hiyo tuwapongeze Yanga kwa quality yao, uwekezaji wao mzuri umeamua mechi ya leo. Lipo tatizo na matatizo mengine, sio kila tatizo unaweza ukatoa nje. Wakati mwingine inaweza kawa unawapa wapinzani mbinu. Kwa hiyo problem ambazo tulikuwa tumeziona, tukiangalia mpinzani wetu jinsi alivyo, tuliweka mtenje pale kwa makusudi maalum, lakini ni application ambayo imejaribu jaribu kutupa, hata tulipobadilisha bado tukawa bado hatujakaa sana. Nasema tu kwa kifupi, sina mengi sana ya kusema kwa siku ya leo. Tunatakiwa tukubali kwamba quality ya wachezaji ya wenzetu na sisi ni tofauti. Labda tuseme tumchukue kocha wa Yanga aje awe katika timu yangu hivi kwa mfano, alafu kwa wachezaji wale wale, alafu mimi nipewe timu ya Yanga, unaweza ukapata jibu kama sielezi vizuri kwenye quality, unaweza ukapata kitu hapo.
Amesikika kwa ubora wake kwelikweli kocha Mohamed Muya anasema shida ni quality.
Ti.
Mchukue Ramovic mpe Fountain Gate, yeye mpe Yanga uone.
Ngauone.
Mpe Yanga uone Zuberi, mpe Yanga uone. Na mara baada ya mechi kumalizika, uongozi wa Fountain Gate chini ya mtendaji mkuu sawa Tabita Kidawawa.
Wakamnyoa
Tabita Kidawawa. Yaani mechi imeisha, yaani barua ilishaandaliwa muda mrefu inapea hivi.
kabisa. Ilikuwa inasubiriwa tu.
Ilikuwa ipo KMC pale. Inasema uongozi wa timu yetu Fountain Gate Football Club umeamua kulivunja benchi lote la ufundi lililokuwa likiongozwa na kocha wetu mkuu Mohamed Muya.
Ndio.
Klabu inawashukuru kwa mchango wao ndani ya timu na tunawatakia kila la heri huko waendako.
Eri.
Sawa, imetolewa na afisa mtendaji mkuu wa Fountain Gate tarehe 29 leo hii. Leo hii.
Na lisali moja tu iliyopita, sio mechi yake imeisha leo hii.
Sasa bwana, kwenye kikao chetu nyeti tulijadili hili.
Ndio.
Kwanza Fountain Gate wako nafasi ya 6.
Nafasi ya sita, michezo 16, alama 20 mpaka hivi sasa.
Sasa
Kocha anasema shida ni quality.
Liti
Mpeni Yanga. Mpeni Yanga Muya, Ramovic mpeni Fountain Gate, anampasua.
aone kweupe.
Anampasua. Wewe Zuberi unabisha. Unabisha.
Yani kubisha mtazamo wa coach.
Mtazamo wa coach, quality.
Sibishi, anaweza iko sawa. Lakini shida ya makocha wazawa kama wapo foleni ya sindano, wabadiliki.
Okay. Sindano ipi ya pepo punda?
Yani ukienda kwa foleni ya chumba cha sindano ndio makocha wazawa. Unasubiri lazima uchomwe tu, huwezi kuondoka.
Una maana gani sasa?
Maana yangu ni kwamba makocha wazawa hususan Mohamed Muya.
Sindano. Ndio.
Kwanza maamuzi ya Mohamed Muya sio sahihi, lakini nadhani alikuwa hana mahusiano mazuri na management yake kabla ya mchezo, kama walikuwa wanaviziana, kwa sababu kwa nafasi ya Fountain Gate, aina ya mechi iliyochezwa leo, makosa ambayo yamefanyika kwenye mechi na maamuzi yaliyotolewa ni kitu ambacho kinaweza kaa ndani mtu akafurahi, lakini kinasikitisha kwa sababu moja mbukile.
Okay.
Coach kuna wakati lazima mtathmini hiyo timu inachezaje na mnapata ubora gani na mnahitaji nini kwa wakati huo na makosa yamefanyikaje katika mazingira gani na mwendelezo upi. Lakini unagundua haraka haraka Fountain Gate walikuwa wanamvizia tu Muya kwa maana walikuwa wanamtafutia mechi ambayo wanaweza kumfukuza. Lakini hapa ndo panatufikirisha pia aina ya viongozi ambao tuko nao kwenye hizi timu.
Tuko nao, ndio.
Unajua ziko timu ziliwahi kufukuza makocha kwa sababu timu haichezi mpira mzuri.
Sawa.
Ziko timu zimewahi kuleta makochi, timu inacheza mpira mzuri lakini bado na wao wamekuwa na mpango wa kuona coach anakuwa na mwendelezo wa ushindi.
Sawa.
Sisi kuna wakati tunaweza kumfukuza kocha kwa mechi moja tu.
Mechi moja.
Moja tu kwa sababu ya pressure ya mechi, namna ambavyo umechukulia mechi. Na ukiangalia nyuma unaweza kuta mechi ilikuwa na shinikizo.
Ndio.
Ilikuwa na shinikizo ambalo sasa naona kama limekwamishwa. Lakini zipo kauli pia za makochi ambazo na zenyewe pia zinafikirisha sana. Ndio maana nilikuwa nakwambia sio kila timu inaofungwa ni quality. Timu nyingine inafungwa kwa sababu ya makosa ya kimchezo.
Okay.
Fountain Gate mechi ya leo ilikuwa ya makosa ya kimchezo.
Ndio. Makosa ya kimchezo.
Quality tunakubali, Young Africans wana quality. Nani asiyejua Tabora na Young Africans quality ya mchezaji mmoja mmoja, Young Africans wana quality.
Yeah.
Sasa Tabora na Azam mchezaji mmoja mmoja, Azam wana quality, lakini kuna wakati timu inashinda kwa nidhamu ya mbinu za mchezo, tactical discipline.
Sawa.
Sasa kuieleza tu mechi kwamba tumefungwa, angalia ubora wa wachezaji wao, ni kutaka kujumuisha tatizo ambalo lina maelezo ya rejareja. Kwa mfano, nimeshasema mechi ya leo unacheza na Young Africans, timu ambayo inatengeneza shinikizo sana katika mazingira yote ya mchezo.
Sawa.
Kwenye mahitaji ya namna kama hiyo, lazima mbadili mbinu za kupunguza wao kuwafanyia ninyi shinikizo.
Ndio.
Mnabadili vipi mbinu? Makocha wanajua namna ya kukabili mechi ya timu ambayo inafanya shinikizo kubwa ni kuto kucheza maeneo ya jirani, ili angalau mtengeneze mianya mikubwa, wao shinikizo walitafute mbali. Mnacheza na timu inatengeneza shinikizo kutoka kwenu, nyinyi mnatengeneza average ya kutengeneza nafasi kuanzia chini kwenye sanduku lenu. Mipira yote mnaanzia chini, wakati unajua wao wana shinikizo juu kwenye maeneo yenu. Sasa hili nalo ni quality ama ni approach ya mbinu?
Yeah.
Kwa mfano tukisema quality, tuna timu yetu ya taifa, tumecheza na timu ngapi zinatuzidi quality na tupata matokeo?
Yeah, ni nyingi tu.
Kuna wakati ni tactical discipline. Sasa hata coach naye maelezo yake kuna wakati mwingine naye yanaweza kujikuta anawachefua watu.
Yeah.
Watu wanaweza wakachefukwa wakaona sasa quality hatukatai, lakini kwamba kila timu inayofungwa ni quality.
Sawa.
Ndio tuwarudishe hapa Tabora leo, quality ya wachezaji wa Tabora wanafanana Young Africans.
Haiwezekani. Hapana.
Kilichofanya washinde si discipline.
Yeah, discipline.
Kwa kuna mechi zingine timu inashinda kwa discipline, sio quality peke yake.
Mbinu kiwanjani.
Madrid, Barcelona anafungwa na Leganes, utasema quality ni
Yeah, wanapaswa.
Amna.
discipline. Wakati fulani kusema quality ya mchezaji mmoja mmoja, unaweza kukuta timu iko bora sana. Kwa hivyo kuna wakati macoach wazawa, ndio maana nikasema wanakuwa kama wako foleni ya sindano, hawabadiliki, maelezo yanakuwa haya.
Sawa. Sasa
Na hivi vitu ambokile ndio vinaweza vikafanya pia hata mtu anayekusikiliza baadaye anaogopa.
ndio.
Na hili lazima lisemwe kwa sababu haya ndio tumeona hata mchezaji yule wa Fountain Gate, nani Mtenje sijui nini.
Ndio.
Sasa unadhani lugha kama zile inatofautiana na ile lugha kwamba sisi tumefungwa kwa sababu ya quality? Maana alichokiona uwanjani ni quality peke yake. Kama alijua quality usipeleke timu. Baba tusipeleke timu hii na quality jamani.
Yes, sawa.
Jamhuri Kihwelo, ushindani ulioko kwa hivi sasa, kumbuka ni tofauti ya pointi moja Simba ikijichanganya kwa heli
Ndio. Kwenye ligi moja tu na goli hili,
na Yanga inaongoza goli moja.
goli moja.
Tazama hayo mambo.
Sasa huu ushindani ulivyo, kumbuka tunakuja kuwatazama nao Simba. Simba akikupiga kimoja kazi unayo kinang'ang'ania karuba.
kabisa, Na Simba sasa hivi haifungiki, ukitaka uifunge ufanye kazi.
Yaani wanasema ni mate ya mlevi hayafiki mbali.
Mate ya mlevi. Jamhuri, wewe tuambie huu ushindani unauonaje kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwa hivi sasa bwana?
Simba ya moto, Yanga ya moto, wala haipingiki. Unaweza kuona jana Simba japo wameshinda goli moja, lakini wamecheza na timu ambayo ina uwezo mkubwa na timu nzuri, wamepata hilo goli moja, nasema wamefanya kazi kubwa na wamestahili kushinda. Lakini Yanga katika siku za karibuni walipotea katika mechi kadhaa, na watu wakidhani kwamba Yanga wamepotea kabisa. Yanga wamejipanga, wamerudi katika fomu yao ambayo sasa hivi wanafanya kama ambao walikuwa wanafanya huko nyuma. Unaweza kuona katika mechi tatu Yanga wameweza kupata goli 13 kama sio 15.
Yeah.
Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba Yanga wako vizuri na Yanga sasa hivi kuna kitu ambacho wamekitarget. Yanga walikuwa wako nyuma kwa goli kwa Simba, wamepambana kupata kuhakikisha wanashinda ili wawapite Simba magoli. Tayari leo washawapita. Lakini sasa hivi Simba wanaongoza Yanga kwa pointi moja. Na mimi ligi hii ndio ninaupenda. Sipendi mtu anayekuja kwa bingwa mwingine kaachwa pointi 18, 16. Huo sio mpira. This is football. Kwamba kweli mkisema ligi iko juu, hii iko juu. Kwamba ushindani unatakiwa namna hii. Bingwa apambane atoe, na hii ni jambo jema ambalo linanivutia sana kama kocha wa timu ya taifa.
Sawa, tofauti ya alama moja kocha Julio na fomu ya Young Africans waliokuwa nayo na tayari umeshaizidi Simba goli mpaka dakika hii. Unaona pengine Yanga ni muda wao sahihi wa kutetea ubingwa sasa kulingana na fomu yao?
Of course inawezekana, kwa sababu kama wamezidiwa pointi moja ambayo wana mechi wenyewe Simba na Yanga. Kama ikitokea Yanga akamfunga Simba tayari atakuwa kishamzidi sio pointi moja, pointi mbili juu, tayari anaelekea kwenye ubingwa.
Yanga kikosi chao kama ni bora sana na ni kipana, wachezaji wengi ambao ni bora zaidi. Simba amefanya maboresho ya mchezaji mmoja dirisha hili dogo, Elia Mpanzu. Kuna haja ya kufanya maboresho mengine katika eneo lile?
Simba walikuwa wanahitaji wachezaji ambao wana kasi na kuweza kufunga. Sasa hivi combination na coordination ya Simba kwangu naona inaanza kuja, kwa sababu Mpanzu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kuwatafutia wengine wakafunga. Na sasa Simba iko kama Yanga huko nyuma. Yanga alikuwa anaweza kufunga mtu yoyote, sio lazima striker. Simba iko yeye, japo striker ndio anatakiwa afunge.
Yameanza mafukuto kwa baadhi ya washabiki wa Simba kusema alipo Yanga Africans kama ni pamoto, ni kama wana mpango wa kufanya timu yao pengine ihame uwanja. Wewe una lipi la kusema katika hili kocha Julio?
Hiyo ni akili potofu na akili isiyokuwa na afya. Kwa sababu kwanza Simba na Yanga wote kiwanja wanachotumia sio chao. Kwa hiyo hawana sababu ya kugombea na wala hawana sababu ya kutaka kumuona mwingine mjinga. Kama ujinga, sitaki kutumia lugha mbaya, labda ningetumia lugha aliyotumia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alisema kuna mpumbavu na mjinga. Mjinga ni yule anayeelimika. Kwa hiyo kuna ujinga fulani upo kwa vilabu hivi, kwa watu waliopita huko nyuma hawakuweza kutengeneza viwanja kiasi ambacho leo wanaenda kugombea uwanja wa mtu mwingine. Hii ni jambo la aibu sana. Kwa hiyo wewe mwenyewe wewe Simba sio uwanja wako, umekaribishwa, tumia kwa wakati wako. Yanga sio uwanja wako, umekaribishwa, tumia kwa wakati wako. Kama KMC wangekuwa wachoyo kuta labda kiwanja wangelalamika. Chamazi wamekimbia sio kwa sababu uwanja mbaya au nini, mbali hapa mjini watu wanataka kuona mpira, that's why watu wote wanakuja hapa. Kwa hiyo ni jukumu lao na wao kutafuta sehemu zilizokuwa za wazi, watengeneze viwanja ili waweze kuita wapenzi wao na waweze kutumia viwanja vyao, sio kuja kugombea viwanja vya watu wengine.
Ni kocha Jamhuri Kihwelo moja kwa moja tukizungumza naye hapo akiwa akisema kwamba haungi mkono hoja ya baadhi ya wanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba na washabiki wakianza kusema kunako uwanja wa KMC baada ya Yanga kuja hapa kaliki, ni kwamba pale wanaanza kukosa imani napo.
Simba.
Mechi iliyopita wamefurukuta sana dakika za jioni wameenda kushinda dhidi ya JKT Tanzania.
Sana.
Huu ndio msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara baada ya michezo miwili kuweza kuchezwa hii leo. Ni wananchi Young Africans ambao wameshuka dimbani dhidi ya Fountain Gate FC, Yanga wakiwa nyumbani katika uwanja Complex, uwanja wa KMC Complex. Lakini pia mechi nyingine ambayo imechezwa ni imeshuhudiwa wakicheza KMC wakiwa nyumbani wakiweza kumtandika mpinzani wao sebreni kwake kabisa ambaye ni Coastal Union wanamangushi hawa. Na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara huko hivi sasa, Simba nafasi ya kwanza michezo 15 pointi 40, Young Africans nafasi ya pili michezo 15 pointi 39, Azam FC nafasi ya tatu michezo 16 pointi 36, Singida Black Stars nafasi ya nne michezo 16 pointi 33, Tabora United FC nafasi ya tano michezo 15 pointi 25, Fountain Gate nafasi ya sita michezo 16 pointi 20, Mashujaa FC nafasi ya saba michezo 16 pointi 19, JKT Tanzania nafasi ya nane michezo 16 pointi 19, Dodoma Jiji FC nafasi ya tisa michezo 16 pointi 19, KMC nafasi ya 10 michezo 16 pointi 19, Coastal Union nafasi ya 11 michezo 18 na wako nafasi ya 11 wamecheza michezo 16 pointi 18, na Mongo FC michezo 16 pointi 17 nafasi ya 12, Tanzania Prison nafasi ya 13 michezo 16 pointi 14, Pamba Jiji FC nafasi ya 14 michezo 16 pointi 12, Kagera Sugar FC nafasi ya 15 michezo 15 pointi 11, Ken Gold nafasi ya 16 michezo 16 pointi 6. Huu ndo msimamo namna ambavyo upo wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya kuweza kutamatika mtanange ambao umeweza kutokea kati ya Yanga pamoja na Fountain Gate FC. Tuambie maoni yako kulingana na namna ambavyo msimamo upo hadi hivi sasa. Gepu moja la pointi inamtofautisha Simba pamoja na Yanga. Utashuhudia msimu wa aina gani kwa sasa hivi? Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.